Zama hizi za mwisho wa dunia, watu wema watakaorudi kwa Mungu na usalama sio wengi. Hizi ni zama mbaya ambazo watu wengi wa zama hizi, na ni wazi wazi kusema kweli, sio kificho, ni wale unaowaona wanafanya maandalizi kurudi kwa Mungu vibaya, wazi wazi. Na nyinyi ni mashahidi wa maneno hayo. Mtaa unaokaa, mtaani kwako, wapo Waislamu wenzako, na kuna baadhi ya mitaa mnayotoka nyinyi Waislamu pale mtaani ndio wengi kuliko wale wa dini nyingine. Lakini ni wangapi hapo mtaani ambao unahudhuria nao msikitini kila kipindi? Yaani, ili unielewe, Waislamu wanaoswali mara 5 kwa siku mtaani kwa jamaa, na wale wasioswali kabisa swala hata moja mtaani kwako, nani wengi? Mtaa unaokaa, acha kuangalia nchi kubwa sana, anzia mtaani. Ndugu Muislamu, wasioswali mtaani kwako na nyinyi mnaoswali, nani wengi? Unapata picha gani? Unaona kumbe kundi kubwa linajitayarisha kwenda motoni, kwa sababu Mola amesema, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiq min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin kanu idha tutla alayhim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukiya. Anaeleza Mungu watu hao wa nyuma, hao watu wazuri, watu hao walikuwa wakisikia maneno ya Mungu yanasomwa, hao watu hao utawahurumia, utawaonea imani. Wamesikia tu kauli za Mungu zinasomwa hizo zama, kharru sujadan wa bukiya, pale pale wanasujudu tayari. Sasa haya maneno ya Mungu yanasema haya, wanaporomoka sijida na vilio juu, wanalia. Wamepita watu hao. Nani leo anasikia Qur'ani akaanguka chini na vilio? Umemwona wapi? Sisi nani kashalia hapa kwa kuwa imesomwa Qur'ani mbele yake? Wali wa zama hizi ni yule atakayepiga kelele Allah, ndo wali wetu huyo siku hizi. Inafahamu mtafute akakuombeeni dua huyo, kwa sababu ndo wali wa siku hizi. Mola anaeleza fakhalafa min ba'dihim khalfun, kikaja baada ya watu hao kizazi, kikaja kizazi kipya, khalfun. Kazi ya hawa wapya walokuja, adha'u salati, adha'u salata wattaba'u shahawati, watu wapya wakaamua kuacha kuswali. Kizazi kilichokuja kazi yao ya kwanza adha'u sala, bimaana taraku sala, wakawacha kuswali. Hawajaishia hapo, wattaba'u shahawati, na sasa wakafuata matamanio ya roho zao. Watalipwa nini watu hao? Fasaufa yalqauna ghayya, imekaribia muda wataingizwa katika jangwa la moto wa Jahannam, muda sio mrefu. Huu ni upande wa swala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema as-salatu imaduddin, swala ndo nguzo kubwa ya dini. Dini hii imejengwa na nguzo kubwa sana inaitwa swala. Wako wenzie wanne, maana nguzo ni tano, wako wanne wengine, lakini mkubwa wao salatu imaduddin. Faman akamaha fakad aqama ad-din wa man hadamaha fakad hadama ad-din. Anovunja swala anaacha, ndo anabomoa dini.
Ndo mtu ameshika nyundo na makoleo na anabomoa dini. Wale watu wa mtaani kwako wasioswali wale wamo kazini, wanaubomoa Uislamu. Ni kama kusema pale mtaani kwenu kundi kubwa ni lile wanaojiandaa kwenda motoni. Allah kasema fasaufa yalqauna ghayya, watakutana na moto sio muda mrefu. Huu ni upande wa swala. Nenda eneo jingine ili uone thamani ya kikao cha namna hii. Nataka uone umekaa kwenye kikao kina hadhi gani. Mtaani kwako wako wanawake Waislamu. Mitaani humu kuna wanawake wengi Waislamu, au sivyo? Nifanyie hisabu kwa hisani yako. Wale Waislamu wa kike mtaani kwako wanaovaa kwa kujistiri vile alivyotaka Mungu na alivyofundisha Mtume Muhammad, na wanaotembea uchi makusudi pale mtaani kwako, nani wengi? Kuna baadhi ya mitaa nyi watu mnakaa, ikiwa kuna mtu atapata maradhi ataugua, ikaambiwa dawa yake huyu mtu anabidi atafutwe mwanamke aliyojistiri, ndo huyu mgonjwa atapona, na kuhakikishia mgonjwa atakufa, kwa sababu aliyojistiri atakosekana. Wacha hilo jambo, nenda mbele kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja watu sita, na kinyume cha watu sifa sita za watu ambao watakwenda kukaa na Mtume Muhammad pepo moja, kwa sababu mtume ataingia peponi, sasa tunajua, au sivyo? Na pepo atokaa mtume tunaijua, inaitwa Firdaus. Na kwa kuwa mtume hana roho mbaya sallallahu alayhi wasallam, akatushauri na sisi tukiomba pepo tuombe pepo atakayokaa yeye. Anasema idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdaus, mkimuomba Mungu pepo muombeni Firdausi. Yani kama vile mtume anataka watu wakaa naye peponi pamoja. Inshallah tuwe sisi. Sasa watu wenye sifa sita ndio Mungu katangaza watarithi. Zikimalizika sifa sita zile, anasema ulaika humul warithuna, hao ndio warithi wenye sifa sita. Ulaika alwarithun, watarithi hao. Watarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, ja'alana Allahu min ulaika an-nafar. Watarithi pepo ya Firdausi wakakae milele. Mwenyezi Mungu atutie na sisi huko. Sifa sita ukizisoma, yaqulu rabbuna qad aflaha almu'minun. Umeona maneno sasa hayo? Qad aflaha almu'minuna, waumini wamefaulu, watu wenye imani wameshafaulu. Mwenyezi Mungu atupe imani. Kama huna imani umefeli. Waliofaulu anawataja Mungu, kad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Sasa anaweza mtu naye akajitiatia humo, anasema katika waumini na mie nimo. Kuna hiyo tabia mbaya ya kujitiatia mafuta kwa mgongo wa chupa, na mimi nimo. Kumbe humo unatangaza umo, lakini unajijua kama haumo. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua kama yumo au hayumo. Unajijua hapa ulipo, unajijua, sababu anasema Mungu hivyo. Likitokea tangazo likatangazwa hapa msikitini hapa na imamu, watu wote wa maeneo haya, waumini wa maeneo haya, waumini wote wanatakiwa kuja msikiti huu, kuna zawadi, kuna baraka ya chakula. Takiwa waumini waje kula saa 7 mchana. Imetayarishwa msikitini hapa mandi na kuku. Nafasi itatosha huko? Mimi sina hakika, mnisaidie nyie. Patatosha humu watu? Kwa maana ya kwamba wote waumini wale, au sio? Yaani nyie waumini watupu mnaishi huku. Watakuja mpaka wanaobuya unga, mateja wale watakuja, wauza gongo watakuja, kila mtu atakuja, kwa maana ya kwamba na yeye ni nani?
Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli. Bwana Mtume kasema imani sio kwa kudai, kwa tamaa na mie muumini, wala bitahalli, wala kwa kujipamba. Usije ukavaa kanzu nzuri mwenyewe na kijizi nini kizibao kusema kwa kuvaa hivi na mie muumini. La, al-imanu sahih, lakini al-iman ma waqa'a fil qalbi wa saddaqahu al-amalu. Imani inaishi moyoni, ila inathibitishwa na vitendo. Vitendo unavyovifanya ndo vitasaidia watu wajue huyu ana kitu gani. Hawana, huna kazi ya kutuambia, usitangaze. Usitangaze, unajidanganya tu na kutudanganya sisi wenzako. We tunataka tuone unafanyaje. Ni matendo ndo yatakayomtaja huyu muumini. Qad aflaha almu'minun, wenye imani wamefanikiwa. Ndo nani? Sifa yao ya kwanza, alladhina hum fi salatihim khashiuna. Waumini wakiswali utamjua. Muumini akiswali unamjua, kwa sababu sifa yake imetajwa. Anakuwa mnyenyekevu ajabu kwenye swala yake. Utamuona namna alivyonyenyekea. Hana mipango ya kukohoa kohoa ovyo. Misikitini kuna muda wakimuona watu imamu amesimama muda mrefu, kama swala za kimya zile, muda mrefu umepita, utaona ajabu, vitazaliwa vikohozi huku nyuma, kila pembe anakohoa mmoja, anakohoa huku, vikohoo tele msikitini. Unaweza ukababaika wasema wagonjwa, kuna wagonjwa wa kifua, haumwi hata mtu mmoja. Kile kikohozi ni tanbihul ghafilina, ni kumkumbusha imamu, bwana basi tena. Unakumbushwa. Misikiti yote kuna vikohoo mpaka Maka. Na msikitini Maka ndo vimezidi, unaweza ukirekodi ukaenda ukacheka huko Maka mule msikitini. Da, vikohoo mpaka vinageuka tatizo, kelele. Usidhani watu wale wanaumwa vifua wale wanamwambia imamu imetosha, kama kuna hiyo takwa ngoja ukisali peke yako. Anonyenyekea, wallahi alazim, kama hana maradhi husikii sauti yake. Mnyenyekevu kwenye swala, humuoni ana mtindo wa kujikunakuna. Kuna na tabia imo kwenye swala. Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, anakuna ndevu, alhamdulillah, salli alhamdulillah. La, subhanallah. Alladhina hum fi salatihim, waumini wakisali wananyenyekea. Wa asafahu, kuna watu hata hiyo kunyenyekea kwenye swala ndo nini ajui, yani hajui sasa afanye matendo gani ndio azingatiwe kwamba huyu ni mnyenyekevu, wala hajui. Hiyo sifa ya kwanza ni unyenyekevu kwenye sala. Sifa ya pili, walladhina hum lizakati fa'ilun, watu wa peponi hao ni watu ambao zaka wanaitekeleza. Mungu hajasema walladhina hum lizakati munfiquna, yunfikuna, la fa'iluna. Zaka ni tendo la kutekeleza. Fi salatihim khashi'una walladhina hum 'anil laghwi, kuna na laghwi, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridhuna, ni wale watu mambo ya kipuuzi tu wanayaacha, hawaingii kwenye vitu vya kijingajinga. Laghawu ndio nini? Allaghwu al-aqawilu allati la natijata laha wala manfaata laha dunian wala dina. Ni watu wamekaa mahala wanatia stori, wanazungumza mazungumzo ambayo kwenye dunia yao hayana faida wala akhera kwao hayana faida yoyote. Ndio akawilu. Ni vikao vya vijiweni, au sio wenyewe hao? Wale wenyewe hawakai mahali kupoteza muda wao na stori isiokuwa na maana. Huwa napenda kutoa mfano mimi, watu wengi wanachukia, wapendi, lakini mimi siwezi kuacha mfano huo. Ni kama vile vijiwe vya kujadili mipira.
Si utakuta watu wamekaa kijiweni wanapiga, wanakaribia kupigana saa moja, masaa mawili, matatu. We nani? Mi Yanga wa madaraka ma Yanga, mi Simba ma na Simba. Hivyo nataka mnambie, hawa wanaokaa kwenye kijiwe kujadili mpira kwa saa moja, masaa mawili, wakimaliza mjadala wao kidunia wamepata nini? Mimi sijawahi kukaa, wengine mmewahi kukaa kwenye vijiwe hivyo, nisaidie sasa. Yaani mkimaliza kujadili Simba na Yanga, kuna na mwingine anaitwa Azamu, mwingine wamehamia Ulaya. Yaani wanajadili mambo ya Ulaya. Huyo mwenye kujadili hajawahi kufika hata hapo Kenya, maskini. Anasema Ulaya. Nimemsikia mtu anasema bwana, mimi nina chama changu, nina chama, sio chama changu, chama langu, nina chama langu kule Ulaya, ana chama lake Ulaya. Ukimaliza huo mjadala, huyu mwenye chama lake kwenye dunia yake, mnisaidie, kapata nini? Yaani kapata faida gani kidunia? Mimi sijui, mnitajie nyinyi. Baba, kuna faida kapata? Pale kwenye mjadala anaondoka na shilingi ngapi? Sasa kuna vitu viwili viwili kaweka Mungu. Kaweka vitu viwili, kila kitu viwili viwili. Kuna madhara na manufaa, na huwezi kukosa yote. Ukiona umekaa mahala hupati manufaa, ujue unadhurika. Iwe unajua madhara unopata au hujui, lakini unadhurika. Ukikaa na mtu kama hivi, ukiona hakunufaishi chochote, ujue anakudhuru. Lazima ukikaa na mtu utapata moja ya mawili, au madhara au manufaa. Huwezi kutoka bure. Anasema bana, nimekaa na wale jamaa muda mrefu, lakini hawajaninufaisha chochote, lakini hata hawakunidhuru. La, mvivu wa kufikiri, wamekudhuru. Hata ule muda uliotumia kukaa nao, sisi wameshauchukua muda wako ule. Muda wa pale umetumika vibaya, umepoteza muda. Kupoteza muda ni madhara, ni manufaa. Walladhina hum anil laghwi mu'ridhun. Thumma madha ya ikhwa, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Watu wa peponi hao ni wale watu wamefanikiwa kulinda tupu zao, ni walinzi kamili wa tupu zao. Kila mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa tupu. Kwa maana ya Muislamu ametakiwa ile tupu ailinde. Mkisikia lugha ya tupu mnaelewa? Sio tunaongea tu hatuelewani hapa. Kila mtu ana tupu yake. Si mnajua tunaongelea nini eh? Sasa hiyo tupu hiyo uilinde. Inatakiwa hivi, ile tupu isionwe, isionwe, isiguswe, isichezewe, isitumiwe kamwe, ila na mtu anaitwa mume au mke. Zile zama za watumwa, basi na mtumwa, kwa sababu mbele kuna istithna, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, watumwa. Sasa hivi si watumwa hamna, basi iwe aliyeona tupu yako akagusa, akachezea, akaitumia, huyo mtu awe mkeo au awe mumeo. Ya salam. Walladhina hum lizakati fa'iluna, na sifa nyingine ni kutekeleza ibada ya zaka. Sifa ya tano, amana. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, ni wale watu wanatunza amana, wakiaminiwa wanaaminika. Ukimwamini anaaminika. Naam, anaaminika. Ndugu yangu, na habari, mimi nasafiri bwana, sasa dukani kwangu hapa utanishikia kidogo dukani. Shikia duka langu hapa wiki moja mbili, nitarudi kwa hisani yako. Basi akute pale dukani hakikufanyika kitu ila haki, isipokuwa haki. Hujaanza mipango ya kuongeza ongeza cha juu. Kitu kinauzwa 800, wanasema nipe 1000, umeongeza 200 yako nawe pale. La, mwisho zile pesa zake unaanza kujikopesha. Sikasafiri, ngoja nichukue 500,000 kidogo, nitazungusha kabla hajarudi nitakuwa nisharudisha. Yaani umejipa mkopo mwenyewe, mkopo wa kimya kimya. Ahadi na amana za watu zichungwe, ni sifa ya tano. Walladhina hum ala salatihim daimuna, Ni sifa ya sita ni watu haswali leo akaacha kesho, haswali asubuhi ya dhuhuri kakosa. Daimuna, wanadumu mule kwenye swala, wanadumu. Sasa hao wenye sifa sita hawa, aya inayofuata inasema ulaika humul warithuna. Ndugu Waislamu, ulaika hum alwarithuna, hao ndio warithi. Msemaji ni Mungu, sio hadithi hapa akakubabaisha mtu dhaifu, munkaru, sijui maalulu. La, kalamullahi rabbina, ulaika hum alwarithuna, ni warithi hao. Watarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdaus, watarithi pepo ya Firdaus, na wakiingia hawatolewi. Yarithuna alfirdausa hum fiha, wataishi milele Firdaus. Mungu inshallah atuingize Firdaus. Sifa ni hizi sita, zitizame sifa sita hizi mtaani kwako. Angalia mtaani wenye sifa hizi sita, nisaidie, wanafika wangapi mtaani kwenu? Wale watu ambao wamefanikiwa wanaswali kwa unyenyekevu, watu ambao vijiwe vya kijinga hawakai pale mtaani, watu ambao tupu zao wamelinda. Vipi mtaani pale kwenye ulinzi wa tupu, mambo yamekaa vipi? Yaani mtaani kwenu mtafute mtu ambaye toka Kabalekh tupu yake haijavurugwa vurugwa na watu ovyo. Yuko wapi pale mtaani kwenu? Ni kwa wanawake na wanamume. Utampata mwanamke, Mungu atuhifadhi, yaani kwenye mwili wake, waliyadhu billah, mwilini kwake zimeshapita bodaboda, yamepita maguta, zimeshapita fuso, mpaka masemitrela, kila kitu, mpaka zimepita mpaka treni hapo. Sasa kumebaki kama je jambo zagazaga hivi, na wewe ukachukue upeleke ndani ukakae nalo. Anakuona kama mtoto mdogo umezaliwa leo, kwa sababu yeye kashahitimu mpaka PhD, yani kashapata madigrii. Kama mambo ya kuchezewa mwili wake ni elimu, kashamaliza nursery school huyo, kashamaliza primary school, kashamaliza secondary school, kashamaliza diploma, kashamaliza degree ya kwanza bachelor, kashafanya masters, ana PhD na sasa ni profesa. Ndo wewe unaingia, wewe dada, nakupenda mimi, umekaa vizuri, nimenivutia, nakupenda, una sifa zote. Unaanza uongo sasa, unamwambia una sifa zote wewe. Unajidanganya kwa nini? Ana sifa zote umezijuaje? Mwenzako ana master, ana PhD, wewe ndo kwanza unaanza nursery school. Ukifika naye ndani ni mwalimu wa kipeo cha juu, yani wewe ndo anakuona mtoto maskini. Ukianza ubabaika, bana, ndo kumbe ndo ulivyo hivi, mbona kama hujakuwa unafanya mambo ya kitoto humu ndani, anakuona mtoto mdogo. Ndo watu tuko mitaani, au sio? Sasa unaonaje? Ni maandalizi ya kwenda peponi, motoni? Watu wa leo aktharuhum au mu'dhamuhum au julluhum hum gharqa fi istidadi arrujui ila Allahi ta'ala binikma. Watu wanapambana kujiandaa kwenda motoni hivi hivi, na sio siri, kila mtu anaona, kila mtu anaona, kila mtu anaona yanayofanywa hamuyaoni, kwani kila mtu anaona. Na wanamume nao siku hizi kuna vijana maskini ya Mungu kuoa tu ndo hataki, anasema bado anajipanga. Siku hizi bado watu wanajipanga kuoa. Vipi bwana, mbona hujaoa? Bado unajipanga bwana. Muulize unajipanga nini? Maladhi tastaidu, unajipanga kufanyaje? Sasa bwana maisha simekuwa magumu. Muulize yatakuwa rahisi lini? Maisha mepesi yatakuja lini? Kama leo hivi ninavyoongea hapa, mnanunua huku kilo moja ya nyama 12,000 mpaka 13,000, au sio? Mnayo matarajio kuna siku mtanunua 2,000? 2,000 itarudi eh? Matarajio ni kununua 18,000 mpaka 20,000, tunakwenda mbele sisi. Haya maisha magumu haya au yajayo? Ikiwa huowi leo kwa sababu maisha magumu, basi ndio huowi tena, kwa sababu tunakwenda mbele sisi. Kikao chetu hiki Mungu akibariki inshallah. Tunataka tujue namna nzuri ya kurudi kwa Mola wetu inshallah taala. Tilkum almuqaddima, Huo ni utangulizi wa jambo lenu la leo. Sasa mnambie tunafungua nini kwa hisani yenu?